Leo ukumbi wa skuli ya Tumekuja umejaa nderemo na shangwe katika hafla ya uzinduzi wa kitabu kipya cha kipekee, Nadharia ya Lugha ya Alama, kilichoandikwa na mtaalamu mbobezi kwenye lugha ya alama, ndugu Heri Mohamed Simai. Hafla hii imejumuisha wadau mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa Baraza la Watu wenye Ulemavu Bi Salma Sadati, viongozi wa Maktaba Kuu Zanzibar, waelimishaji, wanaharakati wa lugha, wanasaikolojia, wanafunzi na wanajamii, wote wakionyesha shauku ya kujifunza kuhusu mchango wa kitabu hiki katika muktadha wa mawasiliano na usawa wa kijamii.
Ndugu mgeni rasmi, naomba kutoa maelezo machache kuhusu kitabu ambacho tunatarajiwa kukizindua hivi punde. Hichi ni kitabu miongoni mwa vitabu vya lugha ya alama ambavyo tunatarajia kutumika hapa Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kiufupi, kutokana na kufundishwa hii lugha ya alama katika sehemu tofauti kama vile vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati pamoja na skuli mbalimbali, imepelekea kuwepo kwa vitabu hivyo hapa Zanzibar kwa lugha zote mbili za kufundishia maskulini, ambazo ni lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ya Kiingereza. Kitabu hichi ambacho tutakizindua hivi karibuni au muda mfupi tu kitakuwa na sehemu takriban sita. Sehemu ya kwanza itakuwa inazungumzia concept ya lugha ya alama. Sehemu ya pili itakuwa inazungumzia distribution of sign language. Hii Tanzania Sign Language vipi ilikuwepo, imeanzia vipi na iko vipi na imesambaa vipi katika nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Pia katika sehemu ya tatu inaelezea categories of Tanzania Sign Language. Kwa haraka haraka, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sehemu ya nne ya kitabu hichi kinazungumza methods used to obtain sign language, njia gani zilitumika mpaka kupatikana hii lugha ya alama ya Tanzania, ambapo kuna translation loan, kuna njia ya mkopo, kuna vile vile presentation na relationship between Swahili and sign language, vile vile characteristic of an object, indication pamoja na structure of an object, yote yamo katika sehemu ya nne, ambapo sehemu ya tano inazungumzia parameters of sign language.
Hili tukumbuke ni muhimu sana, na pia litatusaidia miongozo wa lugha za alama hasa katika kada ya uuguzi. Wizara ya Afya inajua umuhimu wa wataalamu wa sign language. Kwa hiyo ushauri tunaomba kwamba wahitimu waongezeke kwa wingi kusoma kada za afya, kwa sababu katika kazi zetu tuna umuhimu mkubwa wa wataalamu wa lugha za alama. Katika fani yetu ya uuguzi tunakumbana na wateja wetu ambao pia wana mahitaji maalum.
Maulamaa ni warithi wa mitume. Maulamaa ni warithi wa mitume. Hawa kakaangu Kheri pale ameandika vitabu mbalimbali kuanzia, nimemnukuu, kuanzia 2014 mpaka leo anaendelea kuandika. Manake huyu ni miongoni mwa maulama. Lakini kuna mwandishi mwingine mwanazuoni wa Kiislamu ambaye anaitwa Al-Jahiz, yeye alisema maneno yafuatayo: anayeandika hubaki milele, anayeandika hubaki milele. Maana yake kama una kitu katika kichwa chako kisha ukiandiki, ujue hicho kitu chako utakufa nacho, maana yake hakitakuwa kinaishi. Lakini ukiandika, maana yake hicho kitu kitaendelea kubakia milele.
Na furaha kwamba sasa tunakwenda katika vitabu ambavyo vya Kiingereza, vitabu ambapo vitatumika katika vyuo vikuu na sehemu nyingine zote za masomo, kwa sababu lugha ya alama ni lugha ambayo inakuwa. Lugha ambayo haikui hiyo itakuwa sio lugha. Lakini lugha wajibu wake lazima ikue, ichukue maneno mapya, mengine makongwe inaacha kwa mujibu wa wakati na kwa mujibu wa mahitaji ya jamii husika. Kwa hivyo kwa hapa jamii yetu husika ni viziwi na wakalimani, lakini na jamii kwa ujumla.
Sasa lazima tuweze kuelewa hichi kitu. Hii ni fahari kwake, lakini fahari kwenu nyote, na ni pia ni wito kwa vijana wengine mjitokeze katika kuandika. Swala la kuandika Wazanzibari bado tuko nyuma, tuendelee kuandika, tuandike hadithi mbalimbali, hadithi fupi fupi, hadithi refu na mambo mengine mengi tuweze kuandika kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu bila ya kuwa na vitabu hatutaweza kupata taaluma. Tutategemea vitabu vingi kutoka nje. Je, sisi tuko wapi? Natoa wito kwa wakalimani, nazungumza na wakalimani na hadhira nyingine, lakini zaidi na kwenda kwa wakalimani. Mmeambiwa hapa Wizara ya Afya nafasi zipo, wanahitaji wakalimani, wanahitaji wakalimani wenye sifa, wakalimani waliosomea sifa ya ukalimani. Wimbi kubwa limekuwa katika ukalimani, ukimaliza form 2 tunaingia ukalimani. Yakataa, unaweza ukajiendeleza. Kumaliza form 2 sio mwisho kwamba wewe wa masomo, una nafasi ya kujiendeleza darasa la form 4, form 5, form 6 mpaka kwenda master ukaja na PhD. Lakini ni kujituma, kitu muhimu kujituma. Kwa hivyo jamani, kada yeye anajua na nini, kwa nini nazungumza haya. Kuna watu wanafahamu na Heri anafahamu kwa nini nazungumza. Msome, acheni uvivu, msome.
Kwa ujumla, uzinduzi wa kitabu hiki umekuwa hatua kubwa kwa juhudi za kukuza lugha ya alama nchini na kutoa jukwaa la majadiliano ya kitaalamu kuhusu masuala ya mawasiliano. Hii ni hatua muhimu katika kujenga jamii inayojali na kuthamini tofauti za binadamu. Kitabu hiki cha Nadharia ya Lugha ya Alama kinapatikana kwenye maktaba ya Salma Sadati iliyopo Jua Laza, Fuoni Mombasa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.